Jana mmepoteza. Mmechukua alama moja tu.
Nimesikitika. Nimesikitika sana rafiki yangu. Na imeniuma. Yaani imeniuma mno. Sijaelewa nini kimetokea pale uwanjani. Sijaelewa nini kimetokea. Mwanzo mpira tumecheza mzuri. Mwanzo tumecheza mpira mzuri. Lakini cha kushangaza pale mimi dakika 86 ile watu wote tulirudi nyuma. Afu kule tukamwosha Shabalala peke yake. Faisal anakujuka cha akazidiwa nguvu na alikuwa shachoka. Shabalala alikuwa amechoka. Lakini na sisi ni wavivu wa kufanya mabadiliko, substitution hatufanyi. Mwenzetu mpinzani alikuwa anatoa, anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Sisi kocha kakaa tukarelax, alikuwa tushamaliza. Yaani kwa kifupi tuliridhika kwa zile goli mbili. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo imeniuma.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa za moto. Sasa ile kutoka Bundesliga ndio ile. Bundesliga ndio ile. Ule mpira jana nimependa na refa hakwenda huku wala upande huku wala huku. Jana alichezesha mpira mzuri.
Mbona kuna wengine walikuwa wanalalamika kuhusiana na refa?
Hapana. Hawajaona vibaya. Yule refa amechezesha vizuri. Refa amechezesha vizuri ule mpira ni safi. Kwa refa wa jana mimi siwezi kudoubt kitu chochote.
Labda mwalimu Fadlu Davids kuchelewesha kufanya sabu ndio kitu ambacho kimegharimu wana Simba Sports Club kuto kuchukua alama tatu.
Ndio sababu hiyo. Ndio sababu. Wewe kama umeamini wachezaji ushachoka. Yaani kama Shabalala jamani alikuwa ushachoka. Ni yale ni mazoea. Yale ni mazoea. Na sisi tukaendelea hivi mpira tuendelee. Ndio maana unakuta wenzetu hawa wako hivi. Hawamuonei mtu huruma. Oh, wananunua mechi, wanafanya hivi, sio kununua mechi. Sio kupewa, wanakuja hivi hivi. Unaona? Hakuna timu ndogo wala timu kubwa. Sisi tukipata kigoli kimoja viwili tunalizika. Ndio maana wenzetu hawa mpaka wanatamani hata shida hata 20 kwa mechi. Hawaliziki, wanajituma. Kwa hiyo swala tujifunze jamani, wana Simba. Tujitume. Jana watu walishachoka, kocha kakaa, anasubiria tunajua mimi nishamaliza. Baada ya kupata zile goli mbili. Yule Faisal mchawi.
Failasufi.
Mchawi.
Mchawi wake umetokea wapi?
Kagoma kapiga sana viatu pale, mtoto akaja kahama. Tukamwacha. Piga sana viatu, wewe hujamuona pale kwa anapigwa viatu, hujamuona? Kagoma kampiga sana viatu mpaka anarukia left, anamuonesha jamani, kadi toa kadi mbili, akaona wewe unijui wewe. Kabe mchawi wa Zanzibar, akahama chapo ndo kapiga ile cross ile. Kagoma mpaka anamwangalia tu hivi. Mtoto kainasa hizi goli, ngona ya mtume tayari.
Bwana mdogo Zidane Selele anawafunga.
Tushakufa. Yule mtoto afai. Yule mtoto yule. Nakwambiaje, jana aliotusumbua. Jana aliotusumbua. Faisali na mtoto Idi Nado. Tumemuingiza ubeki nani huyu baada ya kutoka Shamaloni huyu kuumia, kuna beki hapa kaingia. Akanapindua kama chapati.
Sababu
Alikuwa hawezi kumkaba. Idi Nado ndo katusumbua sana ile mechi ya jana. Ili watu hawalioni na walizungumzi.
wanasema ni uzembe wenu wenyewe, mmeshindwa kupaki basi dakika za mwisho Azam wanawazibu
Nasema hivi yale ni mazoea. Simba wanalizika haraka. Wakishapata goli moja mbili hapo hapo. Ndio maana nikamwambia mtani aliziki. Mtani hata yani anatamani hata acheze usiku na mchana.
Young Africans.
Wale ndio kabisa. Ndio maana usema mtu kala 5, mtu kala 6. Sisi tukipata goli tayari. Tayari pointi 3. Tushinde magoli jamani. Na tukilingana pointi Yanga bingwa.
Ukilingana mbona bado mapema?
Pointi tukilingana Yanga bingwa. Nakwambia hivi, kwa haya magoli wanaoshinda wenzetu. Yaani tukilingana pointi hivi hivi Yanga bingwa.
Labda kwa mechi ya jana mmetoa sare. Hii yetu kakasi katika mbio za ubingwa.
Yani hiyo tarehe 8 ni ngumu. Huwezi kuchukua ubingwa kiasi kile. Kwa uchezaji ule wa kulizika uchukue ubingwa. Ndio maana mtani yeye hatusubiri. Hatusubiri tarehe 8 tuingie. Tunaenda kucheza na Coast. Unategemea nini hapo? Hiyo mechi ya Coast sare. Hiyo sare hiyo mechi ya Coast kwa sababu wale Coast ni wagumu. Wana usembe wale, wale wana usembe wale. Hiyo mechi tutaiona ngumu.
Lakini mwalimu Fadlu Davids mwenyewe anakuambia anatengeneza timu bado. Mwalimu Fadlu.
Hiyo ni sababu timu ilishaimarika. Hatutengenezi timu pale bwana, timu imekamilika bana. Uzembe wetu sisi wenyewe. Alikwambia sisi tunatengeneza timu nani? Timu imekamilika. Wewe mpaka unacheza unaingia robo, unasema unatengeneza timu. Tumeshaingia robo na tumepangiwa pale na Nasri. Unatengeneza timu?
Lakini mwalimu si ndo anakaa na wachezaji kwenye kambini.
Unakwambiaje shirikisho tumeingia robo finali unatengeneza timu?
Ndio kauli ya kocha.
Hakuna muongo atongopea. Timu ishaimarika. Unasemaje unatengeneza timu wakati ushaingia robo? Na nataka nusu uchukue finali ulete kombe nyumbani. Kwenye swala la timu mimi nakataa. Timu imeimarika ile. Ile ni sisi wenyewe wakulizika. Simba analizika.
Ubingwa upo.
Ubingwa bwana. Subiri tarehe 8 ndio taamua.
Tarehe 8.
Tarehe 8 taamua.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu.
Mpanzu bado Mpanzu bado. Anacheza vizuri, bado nafasi inafika, anawahi kupiga nini bado. Mpaka tuwe msimu mwingine tutamwangalia.
Shukrani sana.
Haina noma bwana.
Mr. Uncle Uchebe wa Simba Sports, jina langu maarufu kama Yahaya Jakwanga. Nafikiri sare ya kimpira, sare ya kimpira. Azam nao walijipanga katika kutafuta pointi tatu kwa ajili ya kumaintain ile nafasi ya pale juu. Kwa hiyo Simba tulidelay dakika mwanzo tuliruhusu goli, lakini tukafanya comeback ya kimpira. Concentration ya mechi ndio imetufanyisha tupoteze kujiamini na ile goli ikarudishwa. Kwa hiyo wanatoa lawama kuhusu Simba wako sahihi, lakini mpira dakika 90. Azam ni opponent wa ligi yetu ni bora ukitoa Simba na Yanga, si ndio? Isipokuwa tu mashabiki wengi wa Simba tunaangalia kama sisi tunajenga timu. Ni kweli timu inajengwa, si ndio? Timu inajengwa huku ikipata matokeo uwanjani, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku tunapongeza Azam kwa kile ambacho walikifanya. Walifanya kile ambacho wao kile wanataka kufanya kwenye uwanja wa mpira. Sawa bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba sikate tamaa, ligi bado.
Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa za kimpira. Siku ile mpira wanasema mpira ni vipindi. Cheza dakika 10, mimi cheza dakika 20. Si ndio? Zuia mimi nishambulie. Kwa hiyo mwisho wa siku 2-2 kwangu mimi ilikuwa fair ya kimpira. Ndio.
Mwalimu Fadlu kauli yake siku zote anasema anajenga timu. Hii kauli wana Simba iogopeshe?
Mimi namuunga mkono kwa 100%. Kwa nini? Ndio kwanza msimu wa kwanza mazingira ya Simba hayajui, mazingira ya nchi hayajui. Nafikiri hii sisi tutamhukumu msimu ujao kama Mungu akimjalia kuwepo kwenye ardhi ya nchi yetu. Si ndio? Msimu ujao kauli hii ya kujenga timu itakuwa tena haipo. Nafikiri atakuwa amezoea mazingira yote ya nchi, ya klabu, ya mashabiki wa Simba wote atakuwa amefanya amezoea. Lakini kujenga timu pia isitupe sisi kwamba ukakasi kwamba timu yetu haiwezi kuchukua ubingwa. Hapana. Timu bado ina nafasi ya kuchukua ubingwa. Alikuwa juu yetu pointi moja na hii mpaka acheze. Sio kama labda ndio tayari ya pointi moja anaongoza. Bado mpaka acheze. Asipocheza akifungwa maana bado yeye atakuwa juu. Kwa hiyo mimi nafikiri kauli ya Fadlu bado iko kwenye track nzuri. Hao ndio walikuwa
Young Africans ipo juu pale.
Kwa juu lazima awe juu, sababu ligi ukiangalia wa kwanza na wa pili hana tofauti. Mpaka sasa hivi aeleweke nani kwa bingwa. Si ndio bwana? Mpaka sasa hivi bingwa wa NBC ligi haeleweki ni nani. Kila mmoja anatamani awe juu, lakini kulingana na timu yake ilivyo ashinde kukaa juu kwa 100%. Kwa hiyo ligi iko wazi kwa Simba na Yanga, wote yule anaanza kuchukua ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.